Ni kisa kilichowatoa majirani nyumbani mwao katika kitongoji duni cha Ziwa la Ng'ombe, kaunti ya Mombasa, na kukusanyika katika nyumba ya marehemu. Mama huyu akikutana na kifo chake baada ya mumewe kudaiwa kumpa kichapo cha mbwa kwa shilingi 500 zilizotengewa kununua chakula, hali ambayo sasa imeibua wasiwasi kwa wanawake wanaoishi eneo hilo na kutaka haki zao kuheshimiwa.
Tumechoka kunyanyaswa wamama, tumechoka kunyanyaswa. Mwanaume ukiona huwezi, achia ngazi, mwenzio achukue.
Sheria mkononi si vizuri. Afadhali hata umwambie mwanamke aende kwao kuliko kuchukua sheria mkononi, si vizuri. Tafadhalini jamani.
Na sio tu wanawake kukerwa na kifo hicho, mzee wa kijiji Elijah Kanoti amewataka wanaume kujiepusha na kuwaadhibu wanawake na kutafuta njia mbadala ya kutatua shida zao.
Ikiwa bibi hamuwezi kukaa naye au amemkuta na shida, kupiga sio shida, mwache utafute mwingine ambaye mtasikizana, ambaye pengine bwana si mlevi na bibi ndio mlevi.
Mwanaume huyo kwa sasa anazuiwa katika kituo cha polisi cha Nyali baada ya kunusurika kupigwa na wakazi ambao walikuwa na ghadhabu, huku maiti ya mkewe ikihifadhiwa katika hospitali kuu ya Coast General. Haya yakijiri, familia ya msichana mwenye umri wa miaka 22 aliyeuawa jana na mpenzi wake imemtaja mtoto wao kama msichana aliyekuwa na bidii katika masomo yake akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta na kuwa na matarajio mengi kutoka kwake.
Kazi ambayo tunafanya kidogo kidogo, tunapata pesa inaenda huko. Hao watoto ndio kama huyo sasa ndio walikuwa tumaini yetu, ati labda akimaliza apate mahali, hata angetujengea nyumba hapa, hata nyumba hatuna kwa sababu ya school fees.
Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.